Kweli kweli na watu wengi sana, na hapa tupo maeneo ya hospitali pia watu wengi sana wapo kwa ajili ya kutoa damu. Hapa mbele yenu tunaye mwenyekiti wa kijiji, pia ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, pia leo ni mgeni rasmi ambaye anapita kuzindua matawi. Mwenyekiti, heshima yako.
Asante. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo katika zoezi letu hili, na mimi kama kiongozi wa serikali ya kijiji, serikali inaongozwa ya awamu ya sita, lakini katika masuala ya michezo hivyo yapo katika ndani ya ilani.
Ndio.
Lakini mimi kama kiongozi, lakini sikuwaja kisiasa, isipokuwa mimi ni kiongozi wa kijiji, lakini vile vile ni mpenzi wa Simba Sport Club.
Ndio.
Na leo ndo siku ya furaha yetu ya Simba Day.
Ndio.
Lakini nachoshukuru na chama, viongozi, washabiki, wakereketwa wote wamejitokeza wengi na tumeweza kufunika kuliko wenzetu watani wetu waliofanya jambo lao juzi.
Ndio.
Lakini na imani kabisa tunamuomba Mwenyezi Mungu leo vile vile tushinde, kwa sababu leo ni siku hii kama watu wamefurika wengi, manake ni inaonyesha dalili kabisa ya upendo wa kushinda katika shughuli yetu hii michezo.
Ndio.
Lakini naamini kabisa kwa jinsi alivyofunguliwa leo matawi zaidi ya manne nasema, na hivi sasa hivi tunakwenda, wengine wapo katika kujitolea kuchangia damu, lakini vile vile na wengine tunaenda nao, naongozana nao kama mimi ni kiongozi wao, tunaenda katika shule mpya aliyotoa mama fedha milioni 400 kwa ajili ya kujenga shule mpya katika eneo la kitongoji cha Kigamboni, lakini inajengwa katika eneo hilo karibu na machinjioni.
Sasa
Lakini naamini kabisa watu hawa wa leo waliokuwepo katika kusherekea timu yao ya Simba Sport Club, mimi nasema nawashukuru sana kwa sababu wamejitokeza wengi wengi sana. Nashukuru sana kwa kweli, nina furaha kubwa, lakini furaha yangu na leo tunakwenda kuangalia wenzetu leo timu yetu Simba Sport Club kwa Bluda mpaka asubuhi, nikiongozana na mimi mwenyewe kama kiongozi, tunasherehekea sherehe yetu ya Simba Days. Asanteni sana.
Upande wa pili walala.
asante sana mwenyekiti kwa temu yako. Huyo alikuwa mwenyekiti, pia ni mshabiki wa Simba Sports Club. Hatimaye leo ni siku ya Simba Day ambayo inafanyika katika Tanzania mzima, hususan na wilaya yetu ya Mafia kwa ujumla. Kiongozi, mambo vipi?
Nashukuru kwa majina naitwa Bakari Atibu Amadi.
Ndio.
Mimi ni kiongozi wa tawi la Kigamboni. Naona kumekucha, kumekucha.
Kumekucha.
Tunashukuru Mungu. Simba kuaga haianzi, inafanya kila siku.
Ndio.
Na nawapa pole ndugu zangu kwa zile mbili.
Ndio.
Zile zina hatari, kuna watu wako hospitali, kuna watu wengine wamekufa kwa siku ya juzi iliyopita.
Ndio.
Na tunasema huu tunaenda kuangusha moto, tunaamsha moto, moto ambao hauwezi kupoa.
Ndio.
Nashukuru sana. Karibuni.
Mimi naitwa Sultani Juma Milongo, ni mpenzi wa Simba Sports Club Lialia Tanzania.
Ndio.
Upande wa pili wamelala goli 2. Mimi niko hapa ni kama mmojawapo wa mfunguzi wa tawi la Bondeni linaitwa nini? Katibu wa Milimani. Tawi letu tulifungua pale, tumeliweka kwa niaba kwamba hata kama wanakuja makatibu wetu, wazee wetu wote pale Pwani, na naomba wewe mwandishi wa habari, tunaomba uje kutusikiliza maoni yetu pale katika kijiwe chetu cha Mlimani Bondeni.
Hiyo lini? Inakuwa siku gani?
Tumeshafungua kule tayari.
Kwa hiyo kusikiliza maoni.
Kusikia maoni muda wote wewe pale Pwani, ukikuta mahala penye kasusu, mwandishi wa habari tunakuomba uje upate maoni yetu.
Basi asante sana, utakaribia.
Tunachosema kwamba Simba tunapoamua jambo letu hatupoi na hatushikiki. Hiyo ndio ujumbe wangu.
Huo ndio ujumbe wako. Asante. Dada, habari yako?
Habari yangu safi kabisa.
Umependeza sana.
Asante, asante.
Leo ni siku ya Simba Day. Yaani ukiangalia kuanzia mwili wako kila kitu mpaka juu ni Simba Day inaonekana.
Nakwambia na namba 9 pembeni.
Inaonekana, inamaanisha ndo mchezaji ambaye unampenda au?
Hatari kabisa kabisa.
Una furaha, unazungumzia nini furaha yako ambayo imeshamili leo kuhusiana na siku ya Simba Day?
Mimi furaha yangu nangojea muda tu nimchinjie mtu.
Umchinje mtu. Kuna watu wamekuwa wapo wanatoa damu, vipi wewe?
Mie damu nishatoa.
Umeshatoa? Sasa hivi kuna msafara ambao unaelekea kwenda kupanda miti katika shule mpya. Unashiriki?
Nashiriki kabisa.
Unashiriki. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jalala Lao.
Jalala Lao. Jalala, Jalala, Jalala jina.
Jalala Lao.
Asante kwa temu gani?
Na furaha kiasi ambacho kama siku nilozaliwa.
Kama siku ambayo?
Kwa sababu Simba naipenda toka utoto wangu mpaka makamwani niliyokuwa nayo.
Ndio.
Tena naipenda vibaya mno.
Na nadhani leo jioni kutakuwa na mpambano kama sikosei, baada ya kufanya harakati zetu za sherehe ambazo zilikuwepo.
Ndio.
Utakuwepo kushuhudia tukio?
Nitakuwepo kabisa.
Unatuthibitishia nini, ushindi au inakuwaje?
Nathibitisha ushindi kwa sababu tumesajili kiuhakika na kwa mafanikio makubwa.
Mafanikio makubwa.
Makubwa.
Mzee mkongwe, asante kwa time yako.
Naam. Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Nyau maarufu Simba Rashid Hamadi.
Nyau maarufu Simba Rashid Hamadi. Bana, huyu mshabiki kweli wa Simba kwa sababu hata majina yenyewe ya wanyama. Umeona bwana? Una furaha gani au unazungumziaje furaha ya leo kuhusiana na Simba Day?
Nazungumzia siku ya leo, furaha yake haina kifani kusema kweli.
Ndio.
Kwa maana hiyo leo naomba kama usiku uchelewe, yani maana yake kwa furaha nilokuwa nayo.
Yaani kama mfano wewe ungepewa muda kupeleka wewe ungeugandisha.
Sana tu.
Ndio.
Kwa sababu mimi kila nikiangalia naona sijui tavya kuongea bwana.
Ndio.
Kutokana na jinsi furaha inonifika.
Ndio.
Tawi langu la kwanza limeshakuwa Kichangachui na tumeshazindua.
Ndio.
Kwa hiyo na katika kujitolea tayari na tunaendelea tena kujitolea.
Ndio. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wameshaenda kutoa damu, wewe vipi?
Mimi tayari.
Umeshatoa? Umetoa chupa ngapi?
Nimetoa moja tu.
Chupa moja. Pia inatosha. Unazungumziaje, unawapa ushauri gani ambao wanaangalia Kisiwa Online TV sasa hivi, kwa sababu baada ya Simba Day kutakuwa na zoezi la sensa ya watu na makazi, kutakuwa na kuhesabiwa. Unazungumziaje swala hilo kuhusiana na kuunga mkono serikali?
Serikali naiunga mkono kutokana si jambo la kuhesabiwa, jambo la msingi na limeshatamkwa na kiongozi.
Ndio.
Neno lolote limeshatamkwa na kiongozi huwezi kulipinga.
Ndio.
Kwa maana inabidi msemo wake ndio inatakiwa wananchi tufuatishe.
Ndio.
Umeona, kwa sababu tunapofuata jibu lake tunapata usahihi wa yale mambo wanayohitaji wao Na sisi kutufikia huku.
Ndio. Asante sana, nishukuru kwa time yako.
Na mimi asante pia.
Asante sana.